Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, bado kipindi hewani ni Jukwaa la Fikra. Naona Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage ameingia hapa. Mheshimiwa, habari ya sasa hivi?
Ni nzuri.
Sasa hivi tuko tunazungumzia swala zima la viwanda, Tanzania viwanda ifikapo 2020, hatimaye uchumi wa kati 2025. Ni jitihada gani ambazo serikali imekuwa ikizifanya kuhakikisha kwamba tunafikia pale ambapo tunataka kufika?
Ya jitihada tunazozifanya, swala la kwanza ni kuweka mazingira mazuri ya kuwekeza. Mazingira mazuri ya kuwekeza kusudi wawekezaji wa ndani na nje ya nchi waweze kuwekeza. Lakini ujenzi wa viwanda unategemea sekta wezeshi na sekta saidizi na miundombinu saidizi na miundombinu wezeshi. Kwa hiyo serikali imekuwa ikiwekeza kwenye miundombinu wezeshi na saidizi kama wanapozungumza mambo ya barabara, mambo ya reli, supply kubwa ya maji, vitu vya namna hiyo, lakini na kuzi changamsha zile sekta ambazo zinafanya viwanda vifanye kazi kama sekta za kilimo, sekta za uvuvi, sekta za madini.
Na Mheshimiwa Waziri, mwezi Mei serikali imezindua rasmi blueprint kwa ajili ya kuboresha mazingira ya uwekezaji hapa nchini. Unadhani pengine kuwa na blueprint ni tiketi ya Tanzania kufikia ule uchumi wa viwanda, ama pengine kuna jitihada za ziada ambazo inatakiwa zifanyike?
Sio blueprint peke yake. Sio blueprint peke yake. Blueprint ni kama ni chakula, ni mojawapo ya viungo katika shughuli nzima. Kwa hiyo hatukuzindua, ni kwamba tumepitisha, uzinduzi ni baadaye. Baada ya kupitisha sasa wale watendakazi na wadau ndo wanaipitia kusudi waje waiishi. Ile ni kama Biblia, ni kama andiko. Kuwa na Biblia hakumaanishi kwamba wewe utamfuata Mwenyezi Mungu, lazima uishi ile Biblia.
Na wadau wategemee lini pengine utekelezwaji wa hiyo blueprint kuanza?
Imeshaanza kutekelezwa. Ukisikiliza bajeti zilizopita, kuna wizara zimenock off ushuru, zimeondoa mambo ya tozo, lakini hata ukiangalia mtaani sasa, mamlaka za udhibiti au za usimamizi, utendaji wa wafanyakazi umebadilika. Hayo ndio yaliyozungumzwa kwenye blueprint. Hamtakuta blueprint inatekelezwa siku moja. Tumeshaanza kuiita, kuiishi hiyo. Ndio maana kama mimi nilikuwa mbali huko kijijini kwetu visiwani, nikaambiwa mnanihitaji, nikaja hapa. Nimefika sasa hivi. Kwa hiyo naiishi blueprint.
Na kwa kumalizia tu Mheshimiwa Waziri, unadhani ni changamoto gani ambazo zitatatuliwa kupitia hiyo blueprint?
Ndio. Mojawapo ya jambo ambalo watu hawataki ni kwamba hawa wadau wa shughuli kuonana kama maadui. Tunataka mazingira rafiki. Lakini swala jingine ni uwepo wa mamlaka nyingi na tozo nyingi kwa shughuli ile ile. Hayo ndo mambo ambayo watu wangependa yaondoke. Kwa hiyo ndiyo mojawapo ya mambo ambayo tunapaswa yaondoke kupitia blueprint.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa muda wako.
Asante sana.
Asante mtazamaji wa MCL Digital, kipindi hewani ni Jukwaa la Fikra, na sasa tunakwenda kuanza rasmi. Kama ulivyoona mgeni rasmi tayari kashafika, tutarejea mpaka baadaye. Asante.